Warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji wa Fadhakkir TV popote pale ulipo ulimwenguni, ikiwa ni siku adhimu kabisa tumekutana katika kipindi chako pendwa, na matumaini yangu ni kwamba u mzima wa afya baada ya muda mrefu sana kutoonana, na leo hii tumerudi tena katika kipindi chetu pendwa cha Jifunze Lugha ya Kiarabu. Leo tunarudi tena katika lugha yetu ya Kiarabu na tutajikumbusha tu baadhi ya yale ambayo tulijifundisha. Miongoni mwa hayo ilikuwa ni adhamair. Naam, adhamair. Tulisema adhamair maana yake ni viwakilishi. Viwakilishi. Kwa hiyo tunaposema huwa, yeye, tunamwakilisha badala ya kumtaja jina lake ni yeye mwanaume. Hiya ni yeye mwanamke. Anta wewe mwanaume. Anti wewe mwanamke. Kwa hiyo hizi zote ni hivi ni miongoni mwa viwakilishi. Sasa leo tutaweka neno moja ambacho ni kitendo ambacho tutakwenda pamoja na hizi dhamairi. Kwa hiyo neno la leo tutachukua neno linasema dhahaba. Dhahaba. Dhahaba maana yake amekwenda, ni wakati uliopita. Sasa sisi tunataka tulitumia hili neno tukiunganisha na viwakilishi vya muunganiko. Kuna viwakilishi tulijifunza vya anta, maana hivi viwakilishi vya munfasil vya vilivyoachana. Sasa kuna viwakilishi vinaunganika ambavyo hivi lazima viunganike na hizi hivi vitendo. Kwa hiyo kwa hapa tutasema, kwa mimi ninasema ana. Ana ni mimi. Ana mimi. Sasa tunataka tuseme kwamba mimi dhahaba. Sasa inakuwa haiendi sawa, tunataka tuseme kwamba mimi ninakwenda au nilikwenda. Kwa hiyo tutachukua neno kama lilivyo, dha ha ya dhaha. Hii hapa tutaweka hii bao. Sasa hii ili tuunganishe kiwakilishi cha kunijulisha kwamba ni mimi ndo ambaye nilikwenda kwa wakati huo uliopita. Huyu maana yake dhahaba ni yeye alikwenda mwanaume kwa wakati uliopita. Sasa na mimi nataka nijizungumzie kwamba mimi nilikwenda sehemu fulani, lakini nasema mimi nilikwenda. Kwa hiyo huku kidhamiri ambayo itakuwa inaunganika na hiki kitendo ni te. Kwa hiyo itakuwa tutaweka hapa tau ambayo tutaweka dhumma. Hii ba hapa tutaiondoa hii fatha, tutaiweka sakna. Hapa itakuwa dhahab, badala kuwa dhahaba itakuwa dhahabtu. Ana dhahabtu, mimi nilikwenda. Mimi nilikwenda. Kwa hiyo tumeona katika kiwakilishi cha ana ambacho mimi na dhamiri ambayo inakwenda naye ya mutasili ambayo ya kuunganika na kitendo ni te dhumma tu. Ni tau ambayo itasema ana dhahabtu, mimi nilikwenda. Wapi ulikwenda? Utakuja kuunganisha na sentence yako unaelekea wapi. Kwa mfano tulikwenda sokoni, tutajifunza namna gani tutakwenda. Kwa mfano tunatoa ana dhahabtu ila soko, mimi nilikwenda sokoni. Lakini kwa leo hatuendelei mpaka huko. Na sehemu nyingine tukasema kiwakilishi kingine ni anta. Anta ni wewe mwanaume. Sasa tunachukua neno hili hili dhahaba, ili hapa dhahaba, nataka tuliweke hapa ili tupate kwamba wewe ulikwenda wakati huo uliopita. Tunakwenda dhahab. Sasa hii ba hapa tuna Tunayo kiwakilishi kinani, dhamiri ambayo itakuja kuunganisha ni nini? Nayo ni tau, lakini tau yenyewe itakuwa ni yenye fatha. Hapa fatha tunaiondoa, inakuja vile vile sakna, na hapa tunakuja tunaweka fatha. Kwa hiyo huyu alipojizungumzia mwenyewe kwamba mimi nilikwenda, ameweka kwenye hii dhamiri hii kiwakilishi cha muunganiko wa kitendo kimekuwa ni te dhumatu. Lakini hapa wewe unataka kuzungumza kwamba wewe ulikwenda, kiwakilishi cha hii ta yenye muunganiko na kitendo tunaiweka fatha, itakuwa anta dhahabta, wewe ulikwenda. Ana dhahabtu, mimi nilikwenda. Anta dhahabta, wewe ulikwenda. Kiwakilishi kingine tunakuja ni anti. Anti maanake unamwambia ni wewe mwanamke. Tunataka tulitumie neno hilo hilo katika hizi sehemu. Tunaliandika dha ha, hapa ba naondoka na kwa sakna. Sasa hapa tumemwambia huyu mwanaume anta dhahabta, wewe ulikwenda mwanaume. Lakini tunataka kumzungumzia mwanamke sasa. Huyu ni anti, wewe. Maana ukisema anti ni wewe kwa Kiarabu, sio anti ya Kiingereza ile ya anti shangazi, hapana. Anti ni wewe, kama ni mwanamke unamwambia wewe mwanamke, huyo ni mwanamke, unamwambia anti. Sasa unamwambia ulikwenda, kwa hiyo itakuwa anti dhahabti. Hapa tunaweka kasra. Tumeona ana dhahabtu, mimi nilikwenda, kuna dhuma. Anta dhahabta, wewe ulikwenda mwanaume. Da anti dhahabti, wewe ulikwenda mwanamke. Hizi ni dhamiri, miongoni mwa zile dhamiri ambazo tumejifunza. Na hapa sio lazima liwe hili neno la dhahaba, tumechukulia mfano, maneno yako mengi. Tutajifunza huko mbele na ni vitendo pia. Baada ya kujua hizi dhamiri tushazifahamu katika vipindi vilivyopita, na sasa tumejua neno hilo moja dhahaba kwamba alikwenda, na sasa tunataka uunganishaji na maneno mengine pia tutajifundisha. Baada ya anti kwenye lugha ya Kiarabu wingi unaanzia kwenye tatu. Kwa hiyo bado kuna neno lingine ambalo linawakilisha watu wawili, antuma. Antuma ni nyinyi wawili. Antuma ni nyinyi wawili. Sasa hapa nyinyi wawili itakuwa ni nyinyi wawili wanawake ama nyinyi wawili wanaume, yote inaingia katika hili neno moja linalozungumzia katika nyinyi wawili. Haijalishi ni nyinyi wawili wanawake ama nyinyi wawili wanaume ama mchanganyiko kati ya wawili, kuna mwanamke na mwanaume, kwa nyinyi wawili. Sasa tunachukua neno lile lile, tunachukua neno lile la dhahaba. Dhahaba. Sasa dhahaba tunaweka te, lakini lazima tuongeze sasa na neno hili, hii herufi ma. Kwa itakuwa antuma dhahabtuma, antuma dhahabtuma, nyinyi wawili mulikwenda. Nyinyi wawili mulikwenda wapi? Mtajua wenyewe mulikwenda. Kama katika hizo stori zenu mnaongea, basi mtajua mulikwenda wapi. Kwa hiyo nyinyi wawili mulikwenda. Kwa hiyo hiyo ni wanawake na wanaume wote inaingia katika hiyo mmoja. Na kinachofuatia, dhamiri inafuatia ni antum.
Tunachukua neno lile lile la dhahaba ambapo tutaandika hapa dha ha ba ba dha ha, hapa tuna dhahab, afu tutaweka te na tutaweka ile mim hapa tum, na huku pia hivyo hivyo tutakuwa hii tum ya mwisho na tunaiweka hapa. Hapa tumechukua hii tuma na huku imekuja huku dhahab tuma, na huku antum inakuja dhahabtum. Antum dhahabtum, nyinyi wa wengi wanaume mlikwenda. Kama unatuonyesha kwamba nyinyi wawili mlikwenda katika lile tukio, mlikuwepo, maana mlikwenda. Kwa hiyo antum dhahabtum, nyinyi wengi wanaume mlikwenda. Hapa kwenye wengi wanaume, kama kutakuwa na wanawake wengi alafu akaingia mwanaume mmoja, basi itatumika neno hili hili kwa sababu kuna mwanaume mmoja. Kinachofuatia hapa, dhamiri inayofuatia ni antunna. Antunna, maana hapo unawaambia wengi wanawake, nyinyi wanawake, nyinyi wanawake, unakusudia wanawake. Antunna, nyinyi. Kwa hiyo tunachukua neno letu lile lile dhahab. Dhahab, tunachukua hiki kipande cha tunna tunakiunganisha huku. Antunna dhahabtunna, antunna dhahabtunna. Tunaweka mstari hapa. Baada ya hapo tuna neno ambalo huku tulisema ana dhahabtu, mimi nilikwenda. Sasa mimi pia ina mimi ni mmoja, alafu kuna wingi wa mimi ni sisi, ambayo itakuwa ni kwa Kiarabu tunasema nahnu. Nahnu ni sisi. Kwa hiyo sisi tutasemaje? Neno lile lile, neno lile lile ambalo la dhahaba tumelichukua hapa, tunaweka dhahabna. Nahnu dhahabna, sisi tulikwenda. Kwa hiyo ana dhahabtu, mimi nilikwenda. Nahnu dhahabna, sisi tulikwenda. Anta dhahabta, wewe mwanaume ulikwenda. Anti dhahabti, wewe mwanamke ulikwenda. Antuma dhahabtuma, nyinyi wawili wanaume mlikwenda. Antuma dhahabtuma, nyinyi wawili wanawake mlikwenda. Antum dhahabtum, nyinyi wengi wanaume mlikwenda. Antunna dhahabtunna, nyinyi wengi wanawake mlikwenda. Kwa hiyo hizi ni dhamiri za mukhatab. Hii hapa mutakallim, tunasema dhamiri mutakallim, dhamiri ya mtu anayezungumza ni mimi, pamoja na huyu hapa pia nahnu ni dhamiri ya mtu anayezungumza, yani kiwakilishi cha mtu anayezungumza. Nahnu, sisi ndio tunayezungumza. Anta ni dhamiri ya mukhatab, ya mtu ambaye unazungumza naye. Anta, wewe ulikwenda. Na anti pia ni dhamiri ya mukhatab ya mwanamke. Anti dhahabti, wewe ulikwenda. Na pia hii antuma ni dhamiri ya mukhatab, ya mtu ambaye unazungumza naye. Antuma dhahabtuma, nyinyi wawili mlikwenda. Antum dhahabtum, nyinyi wawili mlikwenda, ni dhamiri ya mukhatabu pia. Nyinyi maana wale ambao unazungumza nao wawili, ni kiwakilishi maanake cha watu ambao unazungumza nao. Antunna, nyinyi wengi. Hapa nyinyi wengi wanaume, hapa antunna, nyinyi wengi wanawake. Dhahabtunna, mlikwenda, nyinyi wengi wanawake. Hii nahnu tumesema ni kiwakilishi cha Sisi. Kwa hiyo sasa leo tumepata viwakilishi, tumevitumia viwakilishi vya mutakalimu, vya yule mzungumzaji anayezungumza, lakini pia tumezungumzia hizi viwakilishi vya mukhatabi, yule ambaye unazungumza naye. Kwa hiyo tumeona yule ambaye unazungumza naye na mimi ambaye ninazungumza ama sisi ambaye tunazungumza viwakilishi vyake na namna ya kuvitumia pamoja na vitendo vya kuunganisha navyo. Katika kipindi kitakachokuja insha Allah tutaangalia zile dhamiri za ghaibi, za dhamiri za wale viwakilishi vya wale ambao hatuko nao tunawazungumzia. Kwa mfano yeye mwanaume, yeye mwanamke, wao we wawili wanaume, ama wao wawili wanawake, ama wao wengi wanaume, ama wao wengi wanawake. Hizo ni dhamiri za ghaibi, ni watu ambao hatuko nao. Sisi tuko wawili tunazungumza, tunawazungumzia watu fulani ambao hawapo. Leo tumezungumza dhamiri za mimi ninayezungumza na dhamiri za yule ambaye nazungumza naye. Insha Allah katika kipindi kijacho tuwe pamoja katika kipindi cha lugha ya Kiarabu ukiwa na mimi mwalimu wako Ustadhi Said Hassan ama almaarufu Abu Amari wa Fadhakir TV. Nyuma ya kamera tukiwa na ndugu yetu Hassan Ibn Semeni au Butwengo. Usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kushare na kulike channel yetu. Karibu sana katika kipindi chetu cha lugha ya Kiarabu. Maasalam wa antum bikhair.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.